Katiba iliyopo haimfanyi mtu yoyote kuwa accountable ambaye amefanya ubadhirifu wa fedha, lakini tuna bunge ambalo ni bunge ambalo linakuwa remoted na serikali, yani sio bunge ambalo linaweza kujisimamia, eh? Tunasema kuna organs tatu: serikali, bunge na mahakama. Wote tunatambua kwamba bunge ni praise and worship team. Ndio maana leo unaona watu wanapiga sarakasi, watu wanaimba, wabunge wanaimba bungeni. Unasema hilo ni bunge, badala ya kuongelea tena. Juzi mbunge wa Geita vijijini, ambako wakina mama wa Geita mpo hapa, Geita vijijini, wamama wa Geita vijijini mpo hapa, kuna maji Geita vijijini, kuna hospitali na madawa hospitalini, lakini mbunge wao alikuwa anaimba, anasema anamsifu rais. Hiyo ni bunge. Ndio maana tunataka katiba mpya ambayo bunge litakuwa na uwezo wa kuiwajibisha serikali na sio bunge kuimba mapambio na kuisifu serikali. Ndio maana tunasema tunataka katiba mpya na katiba ni sasa.
Kwa sababu tume iliyopo katiba haijaitambua kama tume huru ya uchaguzi, imetamka kwamba kuwa kuna tume huru, lakini hao watu wa kwenye tume huru, kwenye tume ya uchaguzi kuna mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wote wanachaguliwa na rais, ambaye rais huyo huyo atakapoona huyo mtu aliyemchagua ameshindwa kufanya kazi zake atamfuta, atamtoa kwenye kazi. Sasa je, hapo kutakuwa kuna tume huru ya uchaguzi?
Kwa sababu kama mnakumbuka kwamba mwaka 2020 kulifanyika uchaguzi mkuu, lakini nchi nzima ilipigwa rangi moja. Ina maana kwamba hivi kuna mtu mmoja aliamua kwamba hivi uchaguzi uwe wa namna hii. Maana yake ni tume ya uchaguzi ndio ilikuwa. Sasa tume hiyo ya uchaguzi imeteuliwa na rais ambaye ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tukaona kwamba hivi tuonyeshe njia kwanza za kuanza, yani hatua za kuanza kupita. Tunaanza na kudai tume huru ya uchaguzi. Tukishaipata tume huru ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi ndio itaenda kututengenezea wale watu ambao walio sahihi. Kwa mfano, kuna swali la kujiuliza.
Kwenye ili vuguvugu au ajenda yetu kama namba moja ya chama ya katiba mpya, hususa harakati zinazofanywa na Baraza la Wanawake na chama kwa ujumla, tumejipanga kutumia njia mbalimbali za kuhakikisha tunawafikia wananchi, kwa sababu swala la katiba mpya si swala la chama tu, ni swala la Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo tunazo njia, tutapitia njia za makongamano kama haya kujengeana uelewa kwa wanachama wetu na wadau wengine, lakini pia kuzungumza kwenye vyombo vya habari mbalimbali.